Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show tukiwa na venue tofauti kabisa. Unaweza ukashangaa imekuwaje. Bado tuko Iringa, bado tunarindima tukiwa Iringa na venue yetu kama ambavyo umeiona, it's beautiful, amazing. Lakini hii yote ni kwa hisani ya Mount Royal Villa, wako hapa Iringa, wao ndio wametupa udhamini wa venue yetu ya leo. Asante sana Asas, familia yangu ya Asas kwa ajili ya kutupa udhamini mkubwa sana wa kuweza kufanya vipindi vyetu hapa Iringa. Nikiwa Iringa kuna vitu vingi ambavyo vimenigusa nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama mwanaharakati ambaye mara nyingi sana nimekuwa nikiwa msaada sana kwa wazee, wakina mama pamoja na watoto. Unajua katika maisha bwana, kuna mambo mengi sana tunapitia. Changamoto zinakuwa ni nyingi, kuna aina mbalimbali za changamoto na zinatofautiana hizi changamoto. Na hizo changamoto zinakuwa ni kama somo, tunaweza tukasema, zinaweza zikawa kama funzo kwa wengine kupitia changamoto ya mtu mwingine. Bado niko Iringa kama ambavyo nimesema, na niko na mama ambaye mnamuona hapa mbele yenu, ni mama wa mapacha wa watoto wanne. Mama wa mapacha watoto wanne. Sasa kuna kitu ambacho ningependa kujua kupitia yeye na hata wewe ambao unaangalia Mboni Show sasa hivi, na imani kabisa utashangaa na utajiuliza, lakini mwisho wa siku msemaji niko naye. Karibu Furaha katika The Mboni Show.
Asante.
Jina ni Furaha, eh?
Faima.
Faima, Faima. Faima, lakini Faima wewe sio Faima wa Rayvanny.
Yeah.
Okay. Haya, Faima, niambie unaitwa Faima nani?
Naitwa Faima George Muhume.
Ehe. Ni mkazi wa
Ni mkazi wa Nyororo, wilaya ya Mufindi, kata ya Nyororo, kijiji cha Nyororo pia.
Okay. Unajishughulisha na nini Faima?
Hapo awali nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama kuuza matunda, karanga, ni hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa nipo tu nyumbani nalea.
Okay. Kwa hiyo tangu umeanza kulea hufanyi biashara yoyote?
Sifanyi biashara yoyote.
Okay. Baba wa hawa watoto wako wapi? Yuko wapi, sorry?
Baba yupo hapa Nyororo, naye pia vile vile anajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kwa mfano kama kupakilisha tofali huko kwenye vikenta vidogo vidogo, na vile vile anafanya shughuli ndogo ndogo za hapa na pale.
Okay. Okay. Jamani, kuna kitu nimekipenda bwana. Nimependa sana hereni za Faima. Faima, hereni zako zimenambia love. Nimezipenda kweli hereni zako na zimekupendeza.
Asante. Nashukuru.
Nimependa pia gauni yako, umependeza. Naona una enjoy na kitu cha Asas.
Asante. Asas.
Hayo ndio mambo mazuri ya Mboni Show. Faima, naomba nijue yule ambaye anakuangalia sasa hivi, hebu niambie, wale watoto wako mapacha wanapata changamoto gani na ilikuwaje? Najua mara nyingi sana tushazoea mapacha wawili, lakini kwa mapacha wanne inakuwa kidogo mtu anashtuka kidogo. Sasa wewe katika upataji ujauzito ulijua kama una mapacha wanne?
Hapana, nilijua kwanza hapo mwanzo nilijua tu nimeshika tu mimba kama kawaida ya watoto mmoja. Lakini baada ya kuhudhuria kliniki ya kwanza, ya pili, wakaniambia na mapacha. Kwa hivyo naambia mapacha, nikajua tu ni mapacha wa kawaida wawili. Kwa hiyo nimeenda hivyo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ndio hapo wameniambia kabisa wewe watoto wako ni mapacha, mwingine huyo hapa, mwingine huyo hapa. Kwa hiyo nikawa nakaa nategemea tu na watoto hao wawili tumboni mwangu.
Okay.
Lakini nimeenda baada ya miezi 6 na wiki moja. Ndio hapo niliumwa ghafla. Nikaenda kituo kile kile ambacho nilikuwa nahudhuria kliniki, kituo cha afya Nyororo. Nimefika pale sikukaa sana. Nashukuru Mungu, nikaanza nikaendelea nikajifungua watoto wangu wa kwanza, nilijifungua watoto wao wanne na kila mtoto walipishana saa moja moja.
Hivi Nikuulize, sisi ambao tunabeba mtoto mmoja na nyinyi ambao mnabeba mapacha wanne, kuna utofauti gani?
Utofauti upo kwa sababu wewe ukibeba mtoto mmoja ukiumwa tu uchungu ukijifungua basi, lakini mimi nilibeba mapacha. Mtoto wa kwanza anaumwa uchungu anaisha, akitoka unaendelea tena na mwingine hivyo hivyo mpaka namaliza.
mpaka unamaliza. Na umejifungua kwa kawaida?
Hao wanajifungua wote kawaida.
Okay. Una umri gani, Fahyma?
Na miaka 31 sasa.
Okay. Kwa hiyo umejifungua hawa watoto mapacha ukiwa na miaka 30?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukajifungua hawa watoto wote wanne na wote wakawa wako salama.
Wanne. Eh. Japokuwa walikuwa uzito wao ni mdogo.
Haya. Walikuwa na uzito mdogo sana. Unakumbuka uliwazaa wakiwa na uzito wa
Nakumbuka. Wa kwanza nimejifungua kilo 1.5, wa pili kilo 1.5, wa tatu kilo 1 gramu 200, wa nne kilo 1 gramu 400.
Na wote ni wanajinsia moja?
Hapana. Hapo nijifungua wa kike wa tatu, wa kiume mmoja.
Oh, okay. Nadhani mtu anaweza akajiuliza, Mboni anakuja kumfanyia interview tu Fahyma kwa sababu ana watoto mapacha wanne, mbona wengine pia wanajifungua wanne, sita na kuendelea. Lakini nadhani kilichonigusa zaidi kwako Fahyma ni ile kesi yako, ishu yako ya kunambia ulijifungua watoto wanne, halafu baada ya wiki 2 ukaja kugundulika kumbe ulikuwa na mtoto mwingine. Hapo ndo ninapopataka mimi unipe hiyo picture, ilikuwaje?
Sawa. Baada ya kujifungua wanne, kwa hiyo siku ya nijifungua tarehe 20 mwezi wa pili. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa pili hiyo nikawa nimepewa rufaa kwa ajili ya kwenda Tosa kwa ajili ya kuweka watoto joto. Nimefika pale wiki ya kwanza nikaenda tu kuwahudumia kawaida. Kwa kuwanyonyesha kwa wako huko kwenye joto, nikaenda kuwahudumia kama kawaida. Kwa hiyo baada ya wiki ya kwanza la pili. Ile la pili nilikuwa nipo tu kawaida, sikujua na wala mimi mwenyewe sikujua kama na mtoto mwingine tumboni. Baada ilikuwa kitu kama saa 11 jioni. Nikaona tu tumbo linaniuma kidogo kwa umbali. Nikajua tu labda ni kawaida tu, nikachukua tu dawa za maumivu nikanywa. Lakini ile hali iliendelea kuniuma zaidi, lakini sio ile tumbo la kama la uchungu kama la kwanza, liko tu la kawaida.
Okay.
Kwa hiyo nimekaa saa 11, saa 12. Baada hapo nikaanza kuvuja sana damu nyingi. Kwa hiyo kile kitendo akaja, kuna daktari ambaye alikuwa anahudumia watoto, alivyoniona akasema hii hali sio ya kawaida. Ngoja nikupeleke kwa madaktari bingwa kina mama. Kwa hiyo tumefika, wakalivyonichukua akanipeleka kule. Baada ya kufika kule wakaniangalia kwenye ultrasound ndio wakanikuta kama na mtoto mwingine wa kiume. Japokuwa ndio yule alikuwa yupo vizuri tu anacheza vizuri. Kwa hiyo sasa mimi ndio nikawa nimeishiwa sana nguvu, nimeishiwa. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuniona mimi nimechoka vile, ikabidi waniwaishe theater kwa ajili ya kuniokoa mimi tena. Kwa hiyo nimefika baada ya kunikimbiza theater, nimeenda theater nikiwa na damu 4, maana nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa nimeshaishiwa. Baada ya kufanyia operation mtoto alikaa siku moja. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuja kushtuka baadaye, baada ya siku ya tatu. Ndio ananiambia kama mtoto ulifanyia operation, mtoto wako ulipata mtoto wa kiume, ila kwa mtoto wako hayupo, amekufa jana. Ambao kwa baada ya kujifungua, baada ya hizo siku tatu, mimi siku ya tatu nazinduka mtoto amekufa kama jana. Baada hapo ikabidi tu mimi nishukuru, kwa sababu nikashukuru kwa kila jambo, kwa sababu hata wale wengine tayari bado ninao. Kwa hiyo siwezi nikamshukuru tu Mungu kwa hilo. Nikamwambia jamani, asanteni kwa kuniokoa. Vile vile asante kwa kuniendelea kunilelea watoto wangu waliokuwepo, nawashukuru kwa hilo. Kwa hiyo hata mtoto huyo watatu mwenyewe, yani nilishia tu kuona kidonda, lakini mtoto mwenyewe sikumuona kutokana na hali yenyewe niliyokuwa nayo.
Maskini. Sasa pale hospitali uliniambia ulitoka kule kijijini ukaja Tosamaganga.
Yeah.
Sasa walikuambia imewezekana vipi wewe umejifungua tayari watoto wanne, ndani ya wiki 2 ukaja kugundulika una mtoto mmoja? Imekuwaje? Yani kwa nini walishindwa kujua tangu mwanzo kule ulikokuwa umetoka?
Kule ni kituo tu cha afya kidogo, ndio maana hata mara ya kwanza walijua kama na watoto wawili, kumbe hata hao wengine watatu hawakujua kama bado ninao.
Una
Kwa hiyo laiti kama ningekuwa yani toka kule wangekuwa najua kama na watoto wangu, ilikuwa ni rahisi hata huyu kufanya nini?
kumuokoa, lakini hawakujua, na ndio maana hata mimi sikujua kama na mtoto mwingine bado tumboni.
Madaktari walikwambia nini pale Tosamaganga?
Tosamaganga waliniambia kwamba hivi mtoto, yani mtoto mimi baada ya kujifungua siniendea kujifunga vile tumbo tunavyojifunga kina mama.
Oh no.
Kwa hiyo ile pale huwa inasababisha, amesema yani tukikaza sana huwa inasababisha damu isitembee. Kwa hiyo hata mimi kile kitendo cha kufunga vile tumbo langu, kwa hiyo nilikuwa nafunga damu ilikuwa inashindwa, mtoto alikuwa anashindwa kunani pasipo mimi mwenyewe kujua. Kwa hiyo ile siku ile nilivyofungua baada ya kutoka kuoga kufungua ndo kama nilifungulia kila kitu, ndo mishipa ya damu kila kitu, ndo maana damu nilitokwa nyingi sana.
Oh, okay. Okay. Kwa jinsi ambacho hichi kitendo kilichokutokea wewe, tuna imani ni mipango ya Mungu.
Amina.
Unaiambia nini serikali kwa hili ambalo wewe lilikutokea?
Upande wa serikali mimi au upande wa serikali mimi naomba na wauguzi pia naona tu wawe care katika kutumudu hasa sisi kina mama. Kwa sababu muda mwingi ndo kama hivi, ili isitokee kwa mwingine tena. Ni bora kuwa makini, yani mtu unavyojua kama ana watoto wawili au watatu, bora kumwangalia mapema kama ana mapacha wangapi au yupo vipi, ili iwe rahisi kumuokoa.
Okay. Kwa hiyo ulikaa pale Tosamaganga kwa muda gani?
Nilikaa wiki mbili, miezi miwili na wiki moja, miezi miwili na nusu.
Ulikaa hospitali miezi miwili na nusu.
Yeah.
Oh.
Kwa sababu ilibidi nikae na watu ili waongezeke kilo angalau.
Okay. Na wale watoto wanakuwa wanawekwa kwenye ile tube au na zile wanamulikwa taa au wale walikuwa ni kawaida tu?
Wale waliweka kwenye mashine zile kwa ajili ya kuongezwa joto kila kitu.
Okay. Unamkumbuka dokta ambaye alikusaidia ulivyofika Tosamaganga hospitali mpaka ukafanyiwa operation?
Ya, namkumbuka.
Anaitwa nani? Unamkumbuka jina?
Anaitwa Dr. Luka.
Okay, unamwambiaje Dr. Luka?
Dr. Luka nampenda kwa kweli. Na siachi kumshukuru kila itwapo leo. Kwa sababu alikuwa amekuwa faraja sana kwangu na pia kwa wanangu. Na vile vile yeye mwenyewe yani alikuwa support sana kwa kweli. Yani namshukuru Mungu kwa sababu kwa vile watoto wangu walivyopitia changamoto vile, mara walikuwa wanaishiwa damu, mara sijui anaumwa sukari, mara mimi mwenyewe kuishiwa damu.
Okay.
Kwa kweli alikuwa support sana, amehangaika sana juu yangu. Timu nzima ya Tosamaganga nawapenda.
Oh, that's very good. Unajua mimi kila siku nasema hakuna kitu kizuri mtu akikufanyia kitu kizuri ushukuru.
Ni kweli.
Dr. Luka popote ulipo, bado yuko Tosamaganga?
Yupo.
Ah, okay. Natamani ningekuwa na muda niweze kumuona Dr. Luka. Nadhani tutafanya utaratibu kidogo.
Amen.
Dr. Luka popote ulipo, na sisi kama Mboni Show tunakupa hongera sana, na kama ambavyo unasema jamani, tuwe makini manesi, kwa sababu manesi ndio wanatuangalia kwanza, alafu wanakuja madokta baadaye.
Wanatuke.
Kwa hiyo kwa kesi ambayo iliyomtokea Fahima, mimi ilinishtua kidogo kwa kweli, nikawa nafikiria inakuwaje, lakini ndio mambo ya ubinadamu. Kuna wengine wanafanyiwa operation, wanakwambia operation, anatakiwa kufanya operation ya kichwa na end up kufanyia operation ya tumbo. Mimi nilikuwa najua hivyo vitu havipo, kumbe hivyo vitu vipo. Na imani kabisa mama yetu, rais wetu wa nchi yetu, Mama Samia ni mama, na niliona kuna picha ile mama bwana mheshimiwa, mama yangu Mama Samia alienda, unajua sisi tulikuwa tunajifungua unapata tabu, alikuwa sio hospitali gani, sio ni Muhimbili pale, akaenda akawa anamchuachua kidogo yule mama kiuno na nini.
Ni kweli.
Ni faraja, unajua mama ana huruma, mama ana upendo, mama anajua uchungu ambao sisi tunapitia.
Amina, ni kweli.
Na imani kabisa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anasikia na ameona kipindi kupitia hapa The Mboni Show, kwa sababu najua ni mshabiki mzuri sana wa Mboni Show. Na imani kabisa mama, kwenye swala letu hili la kina mama na uzazi, Maternity Award, nadhani utatusaidia sana, na wewe pia uipaze sauti, na wabunge wetu wanawake ambao wako bungeni, basi mpaze sauti ili wajue nini wanafanya, na pia muwape sapoti ya kutosha ili wakina mama basi tusipate changamoto zile nzito kiasi kwamba mtu ukisimulia unaweza ukasema kama ni uongo. Fikiria Fahima huyu alikuwa ameenda hospitali akaambiwa na wapacha wawili. Siku anaenda kujifungua wakaja kudiscover amezaa watoto wanne. Baada ya wiki mbili tena wanakuja kudiscover ana mtoto mwingine. Kwa hiyo Tuwe makini, sisi ndo tunawategemea nyinyi. Kwa hiyo naomba sana mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, hili liwe jambo lako kubwa sana kwenye hii sekta ya wazazi. Fahima, katika maisha unajua mtu anakuwa na dream. Kama sasa hivi mimi natamani kweli nipate mtoto mwingine labda wa pili. Kitendo cha kupata hawa mapacha wanne, ulikuwa unatamani upate watoto wengi zaidi au mwenyewe ulikuwa plani yako na shemeji mpate mtoto mmoja?
Mimi matarajio yangu dada, nilikuwa nitarajia nipate mtoto. Sikutarajia nipate watoto. Kwa hiyo hata nilivyofika mahali nikapata watoto nilimshukuru Mungu.
Ulimshukuru Mungu.
Kwa sababu kuna wenzangu hata hao watoto hawana.
Hawana, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo inabidi ushukuru kwa kila jambo.
Katika malezi, wewe una watoto wengine ukitoa hawa mapacha wanne?
Ya, ninaye mwana mmoja wa kwangu. Kwa hiyo ulikuwa uzazi wangu wa pili, lakini pia ninao ambao ninawalea kama wanangu ya.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwenye hii una watoto watano.
Ndio.
Na najua bado wewe ni sio mtu mzima, bado ni mama tu, ni binti mama wa miaka 30 na uleaji wa hawa watoto, changamoto gani ambazo unapambana nazo?
Kwa hapa changamoto kubwa mpaka hapa nilipofika, changamoto kubwa ilikuwa ndio hiyo, hasa muda mwingi wakiumwa. Unajua hawa hapa asilimia kubwa akiumwa mmoja lazima na mwingine aumwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Haiwezekani. Kwa hiyo watoto mapacha akiumwa Juma
Na Rozi pia ataumwa.
wanaumwa wote kwa wakati mmoja na wote ugonjwa mmoja au?
Japokuwa yani hata akiumwa Kulwa, Doto kama akiwa serious huyu hapa haumwi sana, japokuwa homa inakuwa zinaendana. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni katika malezi ni hiyo hapo tu.
Okay, changamoto kubwa katika malezi ni hiyo hapo tu. Ni ipi?
Ndio ya kuumwa.
Okay. Kwa hiyo nini ambacho unahitaji?
Kwa hapa mimi ninachohitaji sana sana ndio hivyo, bima za afya za wanangu. Mimi nitapambana mwenyewe. Yaani kikubwa ni watoto tu.
Okay.
Vivyo Mungu akisaidia kama kuna uwezekano, nilikuwa naomba kama hapo mbeleni tu. Nilikuwa naomba nani elimu juu ya wanangu, kwa sababu mimi peke yangu siwezi.
Okay. Okay. Ndugu mtazamaji ambao unaangalia Mboni Show, naomba niende break. Nikirudi bado naendelea. Niko na Fahima. Fahima huyu ni Fahima George, Fahima wa Iringa kule kwetu kujipa Nyororo.
Nyororo.
Fahima huyu ni wa Nyororo Iringa, sio Fahima wa Rayvanny. Naomba tuende break tukiwa na wadhamini wetu ambao wanawezesha kipindi kuruka hewani, kipindi kiwafikie nyinyi watazamaji wetu, Serengeti Lager. Tuko hapa kwa ajili ya udhamini wa Serengeti Lager. Naomba tuende break, tukirudi tunaendelea na Fahima. Okay, nimerudi kutoka break tukiwa na wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager wanaotufanya turindime, lakini pia bila kusahau wadhamini wetu Asus. Nikiwa na yogurt yangu ya Asus inanipa nguvu, napata nguvu na Asus. Nimerudi kutoka break nikiwa na Rindima kutoka Iringa. Niko na Fahima. Fahima, unasema unataka watoto wako wapate bima. Hicho ndio kikubwa, si ndio? Watoto wana umri gani sasa hivi?
Wana mwaka mmoja.
Wana mwaka mmoja.
Ndio.
Okay. Na kule Nyororo wanakubali bima ya afya au mpaka uje Tosamaganga?
Bima afya kwa kule Nyororo nitaitumia hospitali ya Mafinga popote, hadi Nyororo pia wanaitumia.
Okay. Mimi naona kwa sababu tuko Iringa, niko hapa, venue yetu iko hapa Mount Royal Villa Iringa. Kwa nini tena nianze kupata tabu? Bernard, naomba simu yangu, naomba nipige simu moja hapa hapa tumalize hili swala la wewe kupata bima ya afya, kwa sababu naona linawezekana, liko kabisa ndani ya uwezo wetu. Naomba nimpigie mwenyewe hajui. Naomba nimpigie mkurugenzi wa Mount Royal Villa hapa Iringa, dada yangu Fina. Nimpigie Fina Mungai, nimsikie atatusaidia nini au atatusaidia lipi.
Kupata mwito huu. Halo.
Bosi, mambo?
Poa, niambie.
Poa tu, za kwako?
Salama.
Samahani, naomba uniwie radhi, nimekupigia simu Kama ambavyo unajua umetupa venue hapa hotelini kwako Mount Villa, na tumepapenda, ni pazuri sana na imani kabisa tuko very comfortable.
Ndio.
Na kesi moja ninayo hapa na kurekodi, naongea na wewe uko live kupitia The Mboni Show.
Karibuni sana.
Niko na dada anaitwa Faima George, anatoka Nyororo hapa Iringa. Naomba nikupe simu akusalimie, alafu akwambie kilio chake tafadhali. Samahani Faima, naomba ongea na huyu dada, yeye ndo mmiliki wa hoteli hapa.
Halo.
Halo, habari dada Faima?
Salama, habari za uzima?
Nzuri tu, za kwako?
Njema.
Ndio.
Ndiyo, mi naitwa Faima kama alivyonitambulisha dada hapa.
Aha.
Natoka Nyororo.
Okay.
Ni mama mwenye watoto niliyofanikiwa kupata mapacha wanne.
Hongera sana.
Asante.
Mwambie shida yako
Ombi langu kwako dada,
Ndio.
nilikuwa nahitaji bima ya afya ya watoto kama unaweza kunisaidia.
kama ataweza kukusaidia.
Okay. Hongera sana kwanza kwa watoto na pole kwa matatizo.
Amina, asante.
Mimi kama mwanamke nimeguswa sana na stori yako na hilo nitakusaidia kabisa kwa moyo mmoja.
Asante. Nashukuru dada.
Usijali, tuko pamoja.
Asante.
Limeisha kabisa hilo.
Asante dadangu, ubarikiwe bwana sana, nakupenda.
Amina, asante. Nilitamani niwepo hapo lakini kutokana na majukumu nipo mbali kidogo.
Asante sana dadangu.
Ya, kwa hiyo watanipa namba yako na nitaweza kukusaidia.
Amina, nashukuru.
Karibu.
Haya, asante.
Mpaka mwili unansisimka. Bosi wangu Fina, mpaka mwili unansisimka. Kwanza naomba niseme asante sana.
Asante sana, nashukuru na hongera kwa kazi unayoifanya kwa kweli.
Asante mpenzi wangu, nashukuru sana kwa kuweza kusikia kilio cha huyu mama. Imagine simjui mimi, ndo mara ya kwanza naonana naye. Coordinator wangu ambao ni Edo, alikuwa DJ Edo ndo aliniconnect naye, lakini nimefurahi kwa sababu watoto wana mwaka mmoja, kwa hiyo karibia miezi 9 yote hiyo alikuwa anahangaika kwa ajili ya insurance kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo tutashukuru sana. Naomba utakapofanya chochote utatumia picture au video tu ili ushahidi tuone kweli umeweza kumsaidia Fahima.
Hamna shida, tuko pamoja.
Haya, asante. Naomba nikuache na majukumu.
Asante sana Mboni.
Haya, asante. Okay, asante. Swala limeisha. Nilikuwa na imani kabisa swala limeisha. Unajua unapata imani kwa mtu ambaye anakupokea. Naweza nikasema Fina simjui, sijawahi kuonana naye. Bora hata wewe, yani simjui, sijawahi kuonana naye, nimeonana naye leo.
Umeona?
Kwa hiyo nimeonana naye leo, nilikuwa tu naongea naye kwenye simu kwa ajili ya kunipa sehemu ya kurekodi labda na malazi na nini. Bahati nzuri tuna sehemu nyingine ya kulala ambayo tumepata Asas familia yangu, kwa hiyo imekava kila kitu. Kwa hiyo imagine alikuwa na haraka anaenda kwenye majukumu mengine, nikamwambia nafanya pale show, lakini kuna show moja kidogo nilikuwa nataka msaada, yani anataka msaada wewe. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona hili limekamilika.
Sawa.
Una namba yangu ya simu kwenye Mboni Show, sisi vitu vyetu vinakuwa vinaenda vimenyooka.
Sawa.
Asante sana tena mwanamke mwenzangu, mwanamke wa shoka Fina Mungai kutoka hapa Mount Royal Villa Iringa kwa ajili ya insurance ya watoto, na baadaye mtakuja kumuona Faima akiwa na watoto wake wote wanne. Kwa hiyo tunashukuru sana. Faima, kwa sababu hapa tayari umeshapata msaada, naomba umwambie ambaye anakuangalia sasa hivi kwenye Mboni Show. Unajua Mboni Show sio Iringa tu, tuko Tanzania nzima.
Sawa.
Mwambie kilio chako kingine, na kama utaweza wape namba yako ya simu ili Watanzania waweze kukusaidia. Watanzania tuna upendo, Watanzania tuna huruma sana. Kwa hiyo na imani kabisa kama tuliweza kuwasaidia wengine kupitia hapa The Mboni Show, na imani pia na Fahima atapata msaada.
Asante sana dada. Mimi upande wangu nakushukuru sana, namshukuru sana Dafina. Yaani pekee natambua ni wewe ni mwanamke wa thamani sana. Yaani kuambiwa tu leo na kuinuka na kuliona na kuligusa na kuliona jambo langu. Sina cha kusema zaidi ya kukushukuru mno mno. Naachia baraka zangu kwako, Mungu azidi kubariki siku kila itwapo leo. Utokapo na uingiapo, Mungu akawe pamoja na wewe.
Vile vile naomba napenda kutoa ombi langu tena kwenu wapenzi watazamaji popote pale mnapoisikiliza
Mboni Show.
Morning Show. Ombi langu kwa sababu saizi wanangu bado wadogo, najua hapo mbeleni sio muda kidogo wanaanza wanatarajia kwenda shule. Ombi langu tu niombe yote ambaye atakayeguswa na hili, naombeni msaada wenu kwa ajili ya elimu juu ya wanangu. Ni hilo tu. Naombeni sana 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 kwa yoyote.
Biashara, unajua saa nyingine unaweza, mi nadhani kama pia ungeomba kama kuna mtu ambaye angeweza kukupa mtaji wa biashara ili ufanye kitu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, nadhani ingekuwa pia ni jambo zuri sana.
Sawa, ni jambo jema. Vile vile napenda ningeomba mtaji angalau hata kama ningepata tu 500,000, najua ingeweza kunikava kwa sehemu, ingenitoa hivyo, ningeendelea kupambana mwenyewe kwa ajili ya mavazi, malazi, kwa ajili ya wanangu. Lakini hilo kuu mimi natamani tu elimu kwa wanangu, ila na mtaji vile vile natamani na wapenzi watazamaji popote pale mnaponisikia. Namba zangu za simu ni 0757 13 80 98.
Irudie tena.
0757 13 80 98.
Okay, 80 98.
Yeah.
Jamani, hiyo ndio namba ya simu ya Fahima. Kwa yote ambaye atakuwa ameguswa kwa kikubwa kwa kidogo, basi namba yake ya simu hiyo hapo. Fahima, tukirudi kwenye hawa watoto, hawa watoto wako wote wanafanana tukiwa tunazungumza kwenye vitu gani? Unajua kuna mapacha kama ulivyosema kuumwa, watakuwa wanaumwa wote. Wanafanana kitu gani ambacho ukikaa ukiona sura zao kwanza wote wamefanana?
Ya, wanafanana wawili wawili.
Ah, wawili wawili, wawili wako hivi. Na kitu gani ambacho umeweza kukigundua kwa muda mfupi wa huu
kutoka kwao? Kutoka kwao kikubwa nilichokigundua kutoka kwao, asilimia kubwa, kwa mfano kama huyu wa kwanza na watatu, hawa ndo wanapendana sana na wanaelewana sana, na huyu wa pili na wa nne nao pia wanapendana sana, wanaelewana sana. Kwa hiyo hata kufanana vile vile, wa kwanza na watatu wamefanana, wa pili na wa nne wamefanana.
Tushazoea mapacha, mimi nimeshazoea mapacha ni Kulwa na Doto. Hawa wanne wanaitwaje?
Anaitwa Kulwa, Doto, Tatu na Nne.
Ah, kwa na wao wanaita hivyo tatu, nne.
Lakini wana majina yao.
Wana majina yao.
Wa kwanza anaitwa Lucy, wa pili anaitwa Luti, wa tatu anaitwa Lucas, wa nne anaitwa Luciana.
Okay, watoto wako mahitaji makubwa ambayo ya kawaida ni yapi? Au wanakula kama kawaida? Saizi mwaka mmoja unaendelea kuwanyonyesha?
Wananyonya na vile vile wanakula na. Kwa hiyo mahitaji yao ya kawaida sana sana ni Pampers niseme.
Okay.
Chakula, sukari, wanywe chai, uji. Hivyo ndio vya muhimu sana.
Okay. Kwa hiyo unaponyonyesha wale watoto wote wanne katika yani ile kwao, wote wananyonya kwa wingi au kuna mwingine hana appetite ya kula?
kunyonya Wote wananyonya.
Mashallah.
Nashukuru Mungu kwa sababu wananyonya wawili wawili, nikiwachukua wawili wananyonya, mwingine ili mwingine ili, wanacheza cheza, baada ya muda nitawachukua wengine tena watanyonya mwingine ili mwingine ili. Ndio hivyo naenda nao kihivyo.
Na ulaji wako wa chakula?
Mimi nakula.
Kwa hiyo inabidi ule sana au ni unakula kawaida tu?
Nakula tu kawaida.
Na maziwa yanatoka kwa wingi. Okay. Safi sana. Lakini ni kazi ngumu. Unaonaje kulea watoto wanne?
Ni kweli ni kazi ngumu, lakini ndio hivyo dada, nishapata, nitafanyaje?
Una wasaidizi nyumbani, ndugu?
Ninao, wao ndio hao wanangu, watoto wa mume wangu ndio wanaonisaidia.
Okay. Hebu niambie, shemeji ana nafasi gani kwenye hili jukumu la watoto? Especially muda wa kulala. Maanake najua watoto ni wasumbufu. Kila mtoto ana usumbufu wake. Mmoja tu inakuwa ni mtihani. Kwa hawa watoto wanne, mume wako ikifika wakati wa kuangalia, kula na kusaidia, au anafanya jukumu gani kiasi kwamba wewe mwenyewe unasema kiukweli mume wangu kwenye hili anajitoa sana?
Namshukuru ananisaidia kiukweli kwa saa usiku.
Siku muda mwingine wanaweza wakashtuka wote wanalia. Kwa hiyo ndio hivyo, naye akashika mmoja na mimi nikashika mmoja, tukaendelea kubembeleza. Na wakati wa kula vile vile anachukua kwa ajili ya kumlisha au namlisha akiwepo, lakini muda mara nyingi usiku ndio muda mwingi anakuwepo, lakini mchana anakuwa katika mihangaiko hapa na pale kwa ajili ya kuwatafutia wenyewe pia.
Oh, safi. Lakini na yeye anaweza akabadilisha pampers,
Anawabadilisha.
Okay, akawalisha. Okay. Una nini cha kumwambia mume wako kwenye hili?
Mimi upande wangu namwambia mimi mume wangu Mgoda Ngole, sina cha kusema zaidi ya asante kwa kulipokea hili, kwa sababu ni wanaume wachache. Wengi, asilimia kubwa wengi naona wanakimbia, lakini nimeona umuhimu wako, nimeona uthamani wako pia kwa kulikubali na kulipokea kwa wakati. Sina cha kusema zaidi, nakupenda mume wangu. Kikubwa tuendelee tu kuwalea watoto.
Okay. Una plani tena shoga yangu Fahima ya kuongeza mtoto mwingine?
Plani hiyo kwa kweli saizi sina. Saizi iliyopo ni hii tu ya kulea hao.
Okay. Plani huna, unajikinga nini? Unajikinga vipi ili usiweze kushika ujauzito?
Njia leo kwa saizi njia niliyotumia kwa kweli nimetumia njia ya kudumu.
Umetumia njia ya kudumu.
Kwa sababu mimi vile vile siku zile nilipopata ile janga la kufanyia operation, ilionekana mimi kizazi changu kimeteleza, kwa hiyo hakiwezi tena kusema kitaweza kushika tena ujauzito. Kwa hiyo ilikuwa vyovyote inavyowezekana lazima wanitoe kabisa na kizazi. Kwa hiyo ndio njia niliyoitumia.
Okay.
Kama kufunga kabisa ya.
Okay, safi. Mazingira yako nyumbani yanakupa shida gani kulea hawa mapacha?
Mazingira ya nyumbani kwa saizi kilicho kama na kisima pale sijaweka mfuniko kinanisumbua.
Okay.
Na jiko pale nimeijenga sijaezeka. Saizi muda mwingine watoto kama saizi kwa msimu wa masika hii. Kwa muda mwingine naweza nikachelewa kupika kwa sababu watu mvua inanyesha nje, sijaezeka jiko langu. Kwa hiyo mpaka mvua iishe ndipo niingie kwenda kupika.
Okay. Na kuwezeka ni kama umeshajua ni kiasi gani, gharama zake ni kiasi gani?
Kwa sababu pale panahitaji tu bati 25 na mbao kidogo. Yaani kama maximum kama 500,000 hivi inatosha.
Okay, kwa hiyo kama sisi Mboni Show tukupa 500,000, una uhakika wa kwenda kuwezeka?
Yeah.
Okay. Basi naomba tuseme nikiwa kama mkurugenzi wa Chocolate Princess Limited na mwandaaji wa The Mboni Show, nimeguswa na hili kwa sababu naona watoto wetu wana kila kitu.
Asante.
Watoto wetu wana kila kitu. Wewe imagine unafikiria unapika, mvua inanyesha. Kwa hiyo jamani, naomba niseme hiyo 500,000 tutakupa sisi, lakini kwa jinsi sisi tulivyo lazima tutamtuma mtu tuje kuhakikisha. Sisi tunapenda vitu vyetu vyote viwe vimenyooka. Kwa hiyo hiyo 500,000 ya kukuwezekea wewe, nadhani hilo tutalitoa sisi.
Mbarikiwe.
Tuko pamoja, kwa hiyo usiwe na hofu.
Asante.
Na nimependa, naona una imani sana ya dini. Tumwamini Mungu kwenye kila kitu.
Amina.
Tuendelee kumwabudu yeye, tumtumainie yeye.
Amina.
Hakuna kitu ambacho kitashindikana. Sikujui, hunijui, lakini kupitia mimi Mboni Masimba na crew wangu wote wa The Mboni Show, na imani kabisa vitu vingi kwako vitafunguka.
Amina.
Na imani kabisa vitu vingi vitafunguka.
Nashukuru.
Kama kuna kitu chochote ambacho unataka kuzungumza, unataka kusema, unataka kutoa wito, hii ni nafasi yako Faima.
Wito wangu mimi kwa wasikilizaji, watazamaji mahali popote walipo, ukiona umepata fursa kupata watoto, hebu walee. Watoto ni neema, watoto ni baraka. Kwa sababu watoto ndio hazina yako ya baadaye. Usimlaumu Mungu kwa nini amekupa, usimlaumu kwa nini kimetokea. Hebu lolote lile lipokee kwa wakati. Haijalishi unapitia katika mazingira yapi, haijalishi unapita katika kipindi kipi. Lakini Mungu pekee ndo anayejua anayejua wewe mpaka akaamua akakupatia. Na mimi kama nilivyopokea mwenzenu vile vile nilipokea na mwenzangu, hata kesho na kesho kutwa umelipata, hebu lipokee sawa sawa na uhitaji wako, Mungu akakupe. Kama umeona hujai kubahatika, watoto ni faraja, watoto ni baraka. Kwa sababu ukiwa kuna sometimes unaona mume wako hayupo, lakini ukitazama hivyo watoto wako wapo, Unajivunia, unasema hawa ndio kila kitu, hawa ndio kila kitu, kwa sababu sio muda wote mume wako atakuwepo, sio muda wote ndugu yako atakuwepo. Lakini mtoto wako hata kesho na kesho atanyanyua simu, mama vipi, unaendeleaje? Mama kuna hiki. Ndio hivyo. Mimi kwa kweli dada, mimi sina la kusema. Dada umesema dada Asa Mboni na timu nzima kwa pamoja nawapenda, nawashukuruni mno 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 kwa kuliona hata hili kwangu.
Mboni. Asante. Usijali.
Najua kama umesema ulisikia, alikuunganisha tu kaka Edo. Kaka Edo naye alisikia tu kutoka kwa Alex Mchunga, akaona kuna umuhimu wa kunitafuta, alinitafuta, alifika mpaka nyumbani akayaona mazingira yangu. Na wewe pia ukaona kuna umuhimu umenitafuta. Dada, nashukuru kwa kuniunganisha hii na huyu dada nani?
Fina.
Dada Fina, nakushukuru na wewe pia. Nashukuru timu nzima kwa pamoja. Mungu awabariki.
Sawa. Hakuna shida, tuko pamoja, tuko kwa ajili ya wananchi, tuko kwa ajili ya jamii.
Asante.
Kipindi chetu lazima kwenye vipindi vyetu tuwe tunafanya tunarudisha fadhila kwa watazamaji.
Amina.
Kwa hiyo haijalishi ni nani, mtu yoyote ambaye anapitia changamoto kubwa na tuna uwezo, iko ndani ya uwezo wetu, tunakutatulia. Unawaambiaje wale wanawake wenzetu wanaotupa watoto na wanaofanya vitu vingine tofauti kuwapoteza wale watoto?
Upande wangu kwa kina mama, jamani, nawasihi tena, nawasihi mno. Ukiona umebahatika kupata mtoto, hebu usimtoe mtoto, usimtupe. Kuna watu wahitaji huko. Hebu fika mara ukiona uwezi, basi zaa tu kampe mtu muhitaji, usitupe mtoto.
Kweli.
Mtoto mlee. Haijalishi, kuna wakati unaweza ukawa unamegaidi hata chumvi, lakini unajua ukienda hata kuomba kwa jirani utampa mtoto wako atashiba. Akishiba mtoto ndo faraja yako. Mimi mwenye muda mwingine unaweza nisile, lakini watoto wangu nikaona wameshiba, naona nimeshiba kutokana na vile watoto wangu ninavyowapenda kwa kweli.
Okay. Naomba niende break nikiwa bado na Fahima, kitu ambacho kimenipa nguvu na faraja. Fahima, mimi ni mtu mwepesi, kitu kikinigusa nalia, natoa machozi. Yaani mimi na machozi yananitoka, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa ujasiri wa ajabu sana.
Amina.
Yaani Mwenyezi Mungu amekupa ujasiri, umelikubali jambo lako, yani una nguvu, una imani na nguvu, una imani na nguvu, na Mungu kiasi kwamba unaona tu ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Naomba niende break nikiwa na nguvu sana kutoka kwa mwanamke shujaa, mwanamke wangu shupavu Fahima George. Ehe, tukipata nguvu kabisa na Asas Yogurt. Bila kusahau mdhamini wetu mkubwa Serengeti Lager. Naomba tuende break, tukirudi namalizana na Fahima. Oh yes, tumerudi kutoka break nikiwa na Fahima na watoto wetu wanne. Tuna Kurwa, Doto, 3 na 4.
3, 4.
Niko nao hapa. Mimi niliowashika hawa ni kina nani hao?
Huyo pili na 4.
Pili na 4. Hivi unawatambuaje kama huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne?
Nawatambua.
Hebu nipe siri hawa watoto katika ulalaji. Wote wanalala kwa mara moja au wanapishana?
Kuna wakati wanalala wote kwa pamoja, ila kuna wakati wanalala wawili wawili. Kwa mfano kama hao wanalala kwa sababu na wao huoni kama wamefanana.
Wana
Isipokuwa huyu mweusi yule mweupe.
Oh.
Ila wanafanana.
Okay. Jamani, nilikuwa tu nataka niwaonyeshe Fahima na watoto wake wanne ambao tuko nao hapa.
Tamu.
Vitoto vizuri mashallah, vina afya. Hongera Fahima, unajitahidi sana kwenye malezi kwa sababu ulezi sio mchezo.
Asante. Nashukuru. Ni kweli.
Na hii najua kabisa nguvu hizi zote ni kwa sababu ya ziwa la mama. Mwanamke mwenzangu unaangalia Mboni Show, asikwambie mtu. Kulea, kunyonyesha. Sasa ukitaka ziwa lako lisilale eti jamani umnyonyeshe mtoto wako, mpe mtoto wako haki yake.
Ashibu.
Mimi kaka mimi nimemnyonyesha na usista du, kama mtu anaweza kuona yule sister du nimemnyonyesha mwenzangu mwaka mmoja na miaka 9 na mwaka mmoja na miezi 9. Kama unavyoona bwana, Asas hatuna kazi mbovu. Asas ndio mtindo mzima. Watoto wangu hapa wana enjoy na mtindi wa Asas. Angalia. Kwa hiyo Asas ni bora kwa ajili ya afya yako pia na kwa watoto wako. Watoto wangu wana mwaka mmoja hawa, lakini unaona wanavyojiramba na Asas na katoni zao kama mbili hivi leo wanaondoka nazo. Kwa hiyo nashukuru sana Fahima kwa kuwa nasi katika The Mboni Show. Naomba yule ambaye anaangalia Mboni Show sasa hivi Kwa yoyote mwenye kujaliwa basi aweze kumsaidia Faima. Anatamani sana kufanya biashara na kasema mtaji wake yeye anataka tu 500,000. Na imani kabisa Mboni Show, wapenzi wangu, hamwezi kushindwa kwa 500,000. Sisi tunarudia tena, asante sana dada yangu Fina Mungai kwa ajili ya insurance ya hawa watoto wanne. Pia sisi kama The Mboni Show tutampa 500,000 kwa ajili ya kuezeka nyumba yake ili akiwa anapika basi watoto wasinyeshewe na mvua, asishindwe kupika kwa sababu eti hakuna, I mean, asishindwe kupika kwa sababu kuna mvua. Kwa hiyo nawashukuru sana, nasema thank you so much. Tuko pamoja kwa lolote, muda wowote. Kwa hiyo nawatakia kila laheri mama wanne.
Asante.
Kabla hatujafunga kipindi, naomba tumuite mwenyewe mzee wa Kijungu Mahaba. Mzee wa Kijungu Mahaba yuko Iringa. Sasa sijui mahaba ya Iringa yanakuwaje. Haya bwana, tuko Iringa kama ambavyo nimekuambia bwana. Mzee wa Kijungu Mahaba naye hajabaki nyuma.
Naam.
Anakuambia Iringa kuna mambo mazuri.
Sana.
Iringa kuna Asas. Iringa kuna Mount Royal Villa. Anaachaje kuja Iringa? Haya, mzee wa Kijungu Mahaba, nipe habari.
Naam. Mtazamaji na ndugu yangu Mboni Masimba, kijungu kina mambo leo.
Jungu hili leo, hili jungu leo laambiwa limetoka Iringa.
Kama kawaida yake. Kama kawaida yake.
Tena hichi kijungu haswa hiki.
Na leo kijungu hiki kingeweza hata kutumika kutupikia nyama yetu pendwa ile ya hapa Iringa ile. Naweza kukitumia baadaye.
Chakula mwenyewe.
Lakini pia nimeona ulikuwa na malkia wa nguvu leo.
Yes.
Umefurahi sana mpaka ukachapia kuna muda fulani baada ya kusema umenyonyesha mwaka mmoja na miezi 9, kwa sababu umenyonyesha miaka mmoja na miaka 9.
Na miaka 9.
Hii ni furaha ya kuwa na malkia wa nguvu. Safi. Sasa jamani, hasa mtazamaji wangu, hiki kijungu bwana leo kina kadi inatueleza, inataka kutoa suluhu ya changamoto ya ndoa za sasa hivi, hasa hasa kina mama. Unajua dunia ya sasa hivi 70% ya bibi harusi unayemwona amelelewa na house girl kwa sababu ya mambo ya kielimu. Muda mwingi anakuwa shule, mama anakuwa kazini, baba kazini. Binti hapati muda wa kufundishwa shughuli za nyumbani kwa sababu nyumbani kuna house girl anayefanya shughuli hizo. Sasa changamoto imekuja kuwa kubwa sana. Sisi tunakutana nao ma MC, unakuta bwana harusi anakaa baada ya mwezi anakuja kulalamikia MC. Kaka bwana, unajua yule shemeji yako yule binti nilioa bwana, napata changamoto, ninachelewa kurudi nyumbani kwa sababu misosi ya nyumbani sio mizuri. Yaani kina dada kwenye kukaangiza kwenye hivi vijungu siku hizi wengi hawako vizuri. Inaleta shida kubwa sana na athari zake ni kubwa sana. Ni jambo dogo lenye athari nyingi kubwa sana kwa sababu watu hawafahamu, hawalichukulii kwa uzito wake. Unapopika chakula kisichomvutia mwenza wako, kinawezekana kikawa kizuri au sio kizuri, lakini tutumie lugha kisichomvutia mwenza wako. Athari yake unapopika chakula cha mtindo huo ni kwanza utakwenda kulalamika mume wako au mwenza wako anachelewa kurudi nyumbani. Utakwenda kulalamika ukaribu wako na mume wako au mwenza wako umepungua. Utakwenda kulalamika mwenza wako hali nyumbani, hata akiwahi kurudi anawahi kurudi akiwa amekwisha shiba. Lakini changamoto ya upande wa pili, kina baba wengi anajikuta hana njia sahihi ya kumueleza mwenza wake kwamba hujapika chakula kinachonivutia. Unajua ili kwa sisi wanaume ni jambo zito sana kumwambia mke wako kwamba mke wangu chakula chako si kizuri.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja na suluhisho. Hapo tulizungumza tatizo, sasa tunazungumza na suluhisho. Kijana mwenzangu, mdogo wangu uliyeoa sasa hivi na unakutana na changamoto ya mtindo huu, tafadhali usiende ukamwambia mke wako, mke wangu unapika chakula kibaya. Utaua kabisa hiyo ndoa yako. Kijungu kinataka utumie busara. Ikiwezekana utumie mbinu mbadala za kuzungumza na mwenza wako, kumuelimisha taratibu nzuri za mapishi. Unaweza sasa hivi kuna vipindi vingi kwenye televisions zinafundisha mapishi, kwenye mitandao ya kijamii YouTube wanafundisha mapishi.
YouTube.
Unaporudi nyumbani mapema, rudi nyumbani mapema, kaa naye, kamata simu yako ndugu yangu, Mwambie mke wangu bana, mimi unajua napenda sana makaroni. Napenda sana. Hawa jamani nimeona wanayatengeneza katika mtindo wa tofauti kidogo na unavyotengeneza wewe. Hem, tupitie tuone wanatengenezaje, alafu ikiwezekana tujifunze pamoja mimi na wewe. Nataka hii kitu ikiwezekana mimi siku ya birthday yako nikupikie. Kwa hiyo ukitumia mbinu za kimedani za mtindo huu, kwanza utatunza ndoa yako kwa kutomkasirisha mwenza wako, lakini la pili utaweza kutunza ndoa yako kwa kujihakikishia msosi uvutiwao nao unaporudi nyumbani. Kwa hiyo hili ni changamoto pande zote mbili, kina dada na kina baba. Sasa kina dada, wewe kama binti, ninachokwenda kukuomba na kijungu kinakuomba, tumia mbinu na wewe za kimedani kujaribu kujithibitishia kama mume wako au mwenza wako anafurahishwa na chakula chako au la. Sisi wanaume 90% ukituuliza, bwana chakula changu umekionaje, nitakujibu tu kizuri moyoni, lakini nasema hapa nimekwama, hapa mimi nilivaba.
Umetisha. Umetisha mzee wa kijungu mahaba. Wewe unastahili kumwambia alitajiri asante kwa sababu
Na ndio huko nilikuwa nataka niende huko. Huko nilikuwa nataka niende. Nataka nimpigie simu hapa hapa nimuulize.
nenda nakuachia.
Unakula hotelini mzee au ukirudi una
Ah, we nikupe simu mpigie.
Natamani kweli ikiwezekana tumpigie simu.
Bernard, naomba simu. Naomba simu. Yaani leo ni mambo ya simu tu.
Yaani hoja ilikuwa apigiwe simu hapa hapa.
Yaani hamna mambo ya uongo. Maana sio kasema kampanga, ngoja tumpigie alitajiri hapa.
Hapa hapa tumuulize kama atajikaza, kama tunavyotumia wanaume utaratibu wa siku zote kujifaa kukusifia, tutajua hapa hapa.
Ehe, ngoja tumpigie. Ngoja tumpigie. Mimi napiga. Bismillah.
Haya, weka loudspeaker.
Alitajiri kwa. Naweka huyu hapa.
Naam.
Ngoja hizi simu tena mpaka uweke sura.
Weka loudspeaker.
Naweka. Bismillah. Alitajiri, pokea simu.
Pokea simu ututhibitishie huyu bibie yuko vizuri au kuna changamoto. Ndio.
Alitajiri apokee simu.
Pokea simu. Wewe unaenda kukwama sasa hivi.
Nakwama. Lakini yale asipopokea hii tutarudia.
Unaenda kukwama sasa hivi. Unakwenda kukwama live kabisa, yani watu wajue sasa.
Alitajiri, niweke kigutu baby, pokea simu.
Kabisa, you should cross your fingers.
Let me Jamani, zoezi limekufa.
Yani hiyo ni issue.
Niliongelea utaliacha.
Hii jambo hili tunaliacha kiporo.
Jamani.
Atakapopokea next segment, atakapopokea tutamuuliza.
Yuko busy, aliniambia lakini yuko busy.
Tutamuuliza.
Kwa hiyo limefika, sitaki kuliongelea kwa sababu mzee wa kijungu mahaba mwenyewe yupo, basi atakuja kulizungumzia.
All in all ni hilo. Ndio. Ndio.
Manake nikizungumza mimi nitasema mboni naye.
Taleta ushahidi hapa.
Okay, jamani, asante sana kwa kuwa nasi katika The Mboni Show. Venue yetu iko tofauti. Tuko wapi ndugu yangu?
Hatari, hatari. Hapa bwana panaitwa Mount Royal Villa Iringa.
Venue tofauti.
Ukiingia hapa ndani kwanza kuna wahudumu wanakupokea, wanaongea lugha sita: Kifaransa, Kijerumani, Kilatini, kila kitu. Kwa hiyo ukifika hapa it doesn't matter wewe umetokea wapi, utakutana na watu wanazungumza na wewe tena huku wanatabasamu namna hii, hata ukiwapiga makofi hawa watu wanaonekana wanatabasamu. Hapa ni hatari bwana. Hapa ni hatari sana. Na kuna mavijana ma handsome wako hapa, hatari, hatari sana.
Wai, hatari kabisa.
Yaani hapa kwa kweli mimi hapa sitaondoka, mimi nitakuwepo hapa kwa wiki nzima.
Tuwatupie kidogo.
Nipo hapa.
Thank you Royal. Thank you so much Mount Royal Villa kwa ajili ya venue yetu nzuri na chakula ambacho mmetupa hapa pamoja na mavinywaji yote. Ile juice, it's amazing. The pineapple juice nimeipenda sana sana. Bila kusahau ya kwako imeisha. Na kuruhusu basi wewe.
Nami mroho.
Bila kusahau
Hii inaitwa Asas Dairies Iringa Mango Yogurt. Kwa hiyo hapa ukija unapata vitu laini laini namna hii vya kulainisha koo lako. Lazima koo lako liwe laini unaporudi nyumbani kuongea na mzee kidogo.
Kitu ambacho nimekipenda bwana, Mount Royal Villa. Niliwatest kidogo na Asas yogurt. Wakasema ye, tunayo dambo. Nikamwambia acheni kunifix. Niletee. Nikaletewa baridi. Kwa hiyo yani mambo ni mazuri kabisa.
Baridi.
Asante sana Asas, familia yangu ya Asas kwa ajili ya kila kitu ambacho mmetuandalia hapa Iringa. Bila kumsahau mdhamini ambaye anafanya haya yote yatokee, Serengeti.
Serengeti Lager, mdhamini ambaye ametuwezesha kufanya haya yote tunayoendelea kuyafanya kila siku. Nikitoka hapa nakwenda kutafuta Serengeti Lager baridi upande wa bar kule ya Mount Royal.
Jamani, asante sana wewe mtazamaji wetu. Naomba wale ambao mnakumbuka namba ya simu ya Bi Faina George, Faima George, namba yake ya simu hiyo hapo chini. Basi naomba kwa yote ambaye anaweza kumsaidia basi ruksa. Asante sana makeup kwa ajili ya makeup yangu ya leo ni kutoka hapa Iringa, Pendo Stylish.
Hatari.
Thank you so much. Nimeingia kila mtu, hey, Mama umependeza, mama umependeza. Kwa hiyo unaoneka kabisa kazi nzuri kabisa ya Pendo Stylish yuko hapa Iringa. Thank you so much, bila kuwasahau crew wangu wote, na wapenda na wapenda. Merci beaucoup. Super tall bazamani wangu Bernard Atilio, hatari kabisa. Picha mnato, picha mgando, Instagram tukutane na Bernard Atilio.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.